Kwa kuwa swali la msingi linahusu muunganiko wa daraja na barabara, na kwa kuwa sote tumeshuhudia kwa macho au kupitia vyombo vya habari jinsi mji wa Dar es Salaam ulivyoharibika kwa mafuriko, na kwa kuwa ujenzi wa madaraja na barabara umechangia kuhakikisha kwamba usafiri umekuwa sio mzuri kwa watoto wetu, kwa watu wazima na kwa wagonjwa kutokana na mafuriko yaliyokuwepo. Je, serikali itachukua hatua gani za dharura kuhakikisha mafuriko hayo hayatoendelea tena na hayatatokea na kuhakikisha mji wa Dar es Salaam unarudi kama ulivyokuwa hapo awali?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza sisi sote ni mashuhuda kwamba mvua ambazo zinanyesha Dar es Salaam sasa hivi ni mvua ambazo zinanyesha ni nyingi sana ambazo hatukuzitarajia. Kwa hiyo kwanza ni sisi wote kushiriki kuhakikisha kwamba tunapambana na hii tabia nchi ambayo inaleta mwongezeko wa mvua ambazo hatuwezi kuzitarajia. Sasa tunafanyaje? Kwanza naomba kipekee nichukue fursa hii kupongeza UDART jinsi ambavyo wamekuwa wakipambana na hali hii. Pale ambapo maji yanakuwa yamezidi, tunalazimika kusimamisha usafiri ili sije kukawa na madhara makubwa, lakini immediately zinafanyika juhudi za kuhakikisha maji yale yanaondolewa na usafiri unarejea kama kawaida. Naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge, ni ukweli usiopingika kwa mvua ambazo zinanyesha sasa hivi, na bahati nzuri watabiri wa hali ya hewa walitufahamisha kwamba mvua zinatarajiwa kunyesha nyingi sana. Sasa hakuna ambavyo tunaweza tusema tutafanya kuzuia mvua, kwa sababu ni calamity ambayo inaweza ikatokea muda wote. Kwa hiyo tuwe na subira, hali ya Dar es Salaam itarudia katika hali yake baada ya mvua hizi kukoma kama ambavyo wametuambia.